Vipi mdau, popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh Media bwana, usio hapa leo nataka tumzungumzie msanii kutoka WCB, na sijui ni msanii kutoka WCB ama msanii aliyekuwa WCB. Hapa namzungumzia Zuhura. So unajua licha ya sakata ambayo inaendelea chini kwa chini kumhusu yeye Juma Lokole, Wasafi Media na Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa msanii wa Wasafi WCB Wasafi, au sio? Na kuna zile vitu ambazo ameweza kufanya na vikaweka rekodi, au sio? So kuna ngoma ambayo imeweza kuweka rekodi hapa hivi na inajulikana kama Sukari. So Sukari imekuwa ndo ngoma ya kwanza ya msanii wa kike kutokea East Africa kufikisha 100 million views. Unaona, si ya kitoto yani. Ndo msanii wa kwanza wa kike kutokea Afrika Mashariki ama East Africa kuwa na ngoma single, yani ambayo hajashirikisha mtu, kufikisha views 100 million views, au sio? So Zuchu aliweza kuposti hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram siku chache zilizopita kabla siku ya jana kuanza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii, na akaandika hivi: historia mpya imeandikwa leo, viewers milioni 100 za Sukari zafanyika zinanifanya kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kufika mafanikio haya kwenye wimbo wa pekee yangu. So hapa hivi anaweza kusema ndo msanii wa kwanza kuwa na ngoma ya single, yani msanii wa kwanza kutoa ngoma ya kwake peke yake kufikisha ama kutokea East Africa kufikisha 100 million views. Na ni kweli ndo msanii wa kwanza, ikuwa ni wa kiume ikuwa ni wa cause Diamond ako na ngoma ambazo zimefikisha hata 200,000, yani 200 million, unaona. Lakini hizo ameshirikisha sana, hizo ni makolabo, unaona. Lakini ngoma zake ziko zinachezanga kama ni single 70,000 views, 70 million hivyo hivyo. Lakini Zuchu ngoma ya kwake peke yake ameweza kufikisha 100 million views single, yani sio collaboration, mtu wangu, sio. Na akawa msanii wa kwanza kutoka East Africa kufikisha ile ama kuweka ile rekodi. Akaandika #Sukari was and is still a masterpiece, wimbo uliobadilisha maisha kwa kiasi kikubwa na leo umeandika historia kubwa kwenye tasnia ya muziki Afrika Mashariki. 3 years ago we released a banger, Sukari, au sio? Yani huu wimbo ni miaka takriban miaka 3 hivi ulipoachiliwa na umeweza kufikisha yale mafanikio. Akaandika today I become the first solo artist in East Africa to ever reach this milestone, 100 plus viewers on YouTube. So ameweza kusema yani ameweza kuwa msanii wa kwanza solo artist in East Africa ku reach ile milestone ya 100 plus views on YouTube. Mnaona zile rekodi ameweza kuweka. So WCB pale hawakucheza dogo, yani waliweza kuwekeza na mafanikio yanaonekana. To my family, thank you so much. Haya ni mafanikio yetu wote tuliowezesha ukubwa wa hii project. I appreciate you. Akamtag I am Tron, ongera sana kwa kuwa mtayarishaji wa wimbo wenye historia kubwa kwenye tasnia. Huu mwaka bado haujaanza, naamini ndani yako na kuna makubwa mengi watayashuhudia kupitia collaboration zetu. So hapa hivi ameweza kumtag producer ambaye aliweza kufanya ile ngoma na akamwambia ni shukrani mazee kwa kutengeneza ngoma ambayo imeweza kuweka historia na huu mwaka watafanya makubwa. Akasema Gugumaga, akamtag Laizer, kaka, wimbo usingekamilika bila mchango wako wa mwendo na mixing kali, thank you so much kaka. Pia akamwambia Laizer shukrani mazee kwa kufanya mixing hatari sana, na pia hiyo ngoma ingekamilika bila mchango wa Laizer, au sio? Unajua ndo waga anafanya mastering za Wasafi WCB. Akasema #WCB for life na akawatag WCB Wasafi. Thank you for believing in my crazy ideas Biggie. Akamtag Diamond Platnumz na akaweka emoji za lion, au sio? Unamjua ule ndo Simba. So unaona bwana, Zuchu amefanya makubwa kupitia Wasafi na pia anatambua hayo, au sio? Na hatuna mengi sisi ila tu kumwambia congratulations Zuchu Zuhura bana, usio na Sijui kutaendeleaje, sijui utatoka Wasafi ama bado utazidi kuishi pale Wasafi, lakini kama ni hatua ushapiga ni kali na mafanikio yashaonekana, congratulations. Na sina mengi mtu wangu, acha nikukaribisha kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea hii channel yetu mtu wangu, na kuomba take a second or two and consider subscribing. Na kama ni subscriber mtu wangu, nashukuru sana mazee kwa support yako, I don't take that for granted mtu wangu, sio? So acha mimi nisepe, kisha tupatane tena basi kwenye next video. Bye bye.